Naam, mtazamaji wa Jatu TV, tuko hapa TIA, tumemaliza shughuli yetu, shughuli ambayo Miss anaiongoza, tunaweza tukasema hivyo, mrembo Tanzania mwaka 2018 Queen Elizabeth Makune, tulikuwa naye TIA. The next ni wapi kwanza, tuanzie hapo.
The next destination. The next destination ni Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Sio NIT tena.
No, tunaanza Mwalimu Nyerere afu tutamalizia NIT.
Okay, mimi naitwa Muna Shai, nyuma ya kamera niko na Salum Hamimu, tuko na Malkia Queen mrembo wa Tanzania mwaka 2018 Queen Elizabeth Makune na unywele wake sijui style gani. Jatu Unitalk ndani ya TIA. Kwanza nianzie hapo, mapokezi yalikuwaje?
Wow, nafurahi sana maana ndio chuo cha kwanza tumeanza nacho Dar es Salaam. Turn up ilikuwa nzuri, tumefurahi sana, watu wamejitokeza kwa wingi. Na unajua mara nyingi unaweza kuwa unafundisha afu mwisho wa siku unabaki peke yako. Mpaka ninavyozungumza wako humo ndani, na maana wako interested na tunachokifundisha.
Naam, na hiki ni chuo ambacho wewe ulimaliza hapa. Imekuwa ni upendeleo kuja kuanza TIA au ndo mambo fulani yaka mwisho wa siku TIA?
Wanasema mcheza kwao hutunza. Mimi nimeona ni vyema nianzie nyumbani, sina mapokezi. Kwenda kwa lazima kutunzwe.
Na fursa ni nyingi sana ambazo Jatu PLC imekuja nazo kwa vyuo. Kula Ulipwe, Jatu Wakala, Jatu Sacco and all stuff. Fursa gani ambayo unaona ukiieleza wanafunzi wana take sana attention? Labda ningependa kulijua hilo kwamba ukieleza fursa fulani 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 wanafunzi wanakuwa attention kuisikiliza sana, so that hiyo fursa labda inaweza ikatiliwa mkazo au nguvu.
Well, fursa ambayo nimeona watu wako interested ni ile ambayo mtu anauliza maswali, na maana amefuatilia hicho kitu na anataka kufahamu zaidi. Sasa ni kwenye kuwekeza katika kilimo na masuala ya mikopo na hisa. Hizo sehemu inabidi tuweke mkazo kutoa elimu zaidi, watu waelewe namna wanavyoweza kupata hela kupitia hisa, namna ya kupata kupitia mikopo na kilimo kupitia kampuni ya Jatu PLC.
Naam, shukrani zako kwanza kwa wanafunzi wa TIA na uongozi mzima wa chuo.
Well, natoa shukrani za dhati, asanteni sana, asante kwa support, asante kwa kutusikiliza na kuwa na sisi mpaka sasa. Lakini pia niwashukuru kampuni ya Jatu PLC kwa kuwa wasimamizi wakuu wa hii campaign na kuniwezesha mimi Elizabeth Leo kuzungumza na wanafunzi tuna fursa mbalimbali za uwekezaji katika kilimo.
Naam, sasa welcoming yako kwa wale wanafunzi wanaokuja wale wa Mwalimu Nyerere, NIT and all stuff.
Wanafunzi wenzangu, mjitokeze kwa wingi. Kama mlivyoona TIA, we want to see the same reaction huko vyuoni kwenu.
Kuna lolote labda la mwisho la kumaliza maliza, labda mbinu ambazo sasa mmeona TIA kuna jambo fulani labda lili lose, Mwalimu Nyerere tutaboresha hili swala labda hivyo, yani nataka nizungumzie mbinu ambazo nyie mnaona mtazitumia so that kuwin wanafunzi waje kwa wingi, lakini pia kuonyesha zile fursa ambazo mnazionyesha ziweze kuwa na uimara au na usikivu mzuri.
Nafikiri mbinu nzuri zaidi ni kushirikisha serikali za wanafunzi, kuwafundisha wao waelewe kilichopo ndani ya Jatu, maana serikali ya wanafunzi iko karibu na wanafunzi. Wanaamini zaidi kusikia kutoka kwa watu ambao wanawafahamu na kuwaona kila siku. Kwa hiyo tutakatia hapo hapo.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Miss huyu bwana azeeki hata siku moja. Urembo wake unazidi kushamiri namna hii hapa. Naona style ya nywele aliyoweka nimeshindwa kumuuliza, lakini naona kama akina Zuchu Zuchu nao wanapita huko. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Salomo Hamimu Msuya. Tunasema Jatu Unitalk, the better future is here. The next destination is Mwalimu Nyerere. Tunakuja huko. Bye.